Ni siku ya nne kati ya siku tano za kambi ya madaktari bingwa hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Licha ya siku za uwepo wa madaktari hawa kuelekea ukingoni, bado mamia ya wananchi wa mkoa wa Simiyu wameendelea kumiminika katika hospitali hii kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, ambapo kati ya huduma ambazo zimetolewa kwa siku hizi nne ni huduma za upasuaji mkubwa na mdogo.
Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na matonsils. Kwa hiyo yana muda mrefu alikuwa anasumbuka homa mara kwa mara, alikuwa anakohoa, mafua hayamwishi. Kwa hiyo nikaona nifike hapa, amepata huduma, amefanyiwa upasuaji, ametolewa na sasa hivi anaendelea vizuri kwa kweli. Nishukuru sana madaktari waliofika mkoa wa Simiyu, wamefanya vyema kwa kweli. Ni mzuri na mimi pia nimefurahia kwa sababu watoto wengi, licha ya mtoto wangu tu, watoto wengi wamepata hii huduma.
Huduma ambayo tumekuja kuipata hapa kwa madaktari bingwa ilikuwa ni upasuaji mdogo wa matonsils pamoja na nyama za puani. Mwanangu amekuwa akisumbuliwa na hilo tatizo ni kwa muda mrefu, na jana Mungu amesaidia, amefanyiwa upasuaji vizuri, na kama unavyomuona sasa hivi hali yake sio mbaya, anaendelea vizuri, na nafikiri muda mfupi tu kuanzia sasa tunaweza tukaruhusiwa. Kwa hiyo kimsingi tu napenda kushukuru sana ili jopo la madaktari ambao wamekuja. Kiukweli wametufikia sisi ambao ni wakazi wa Simiyu. Unaweza ukakuta kuna gharama nyingi tumeziepuka hapo kuweza kutafuta hii huduma inakopatikana, lakini ujio wao umekuwa ni msaada mkubwa, sio tu kwangu, lakini kama mnavyoona watoto ni wengi kweli kweli. Toka Jumatatu mpaka kufika leo tunafikia karibia watu 500 na kitu tuliokuja kupata hii huduma hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza kutoa msaada mkubwa kwa wakazi wa Simiyu.
Kwa ujumla katika kambi hii tangu siku ya Jumatatu tumeshapokea watoto zaidi ya 14 ambao kwa jana tulifanya operation ya watoto 7 na leo tutafanya operation ya watoto 7 wenye matatizo ya kinywa ambao kwenye ugonjwa unaitwa tonsils pamoja na adenoid. Kwa hiyo wale ambao walifanyiwa operation jana kwa ujumla wanaendelea vizuri na mpaka sasa tumeshawaruhusu. Wengine wameshaenda nyumbani. Wengine wanamalizia hatua za mwisho wanaenda nyumbani, lakini wale wengine ambao wamelazwa leo, wamelazwa jana watafanyiwa leo operation, ambao baada ya hapo tutawaangalia tena kesho kwa ajili ya kuwaruhusu.
Kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa hospitali hii, anaeleza kuwa mpaka sasa wagonjwa zaidi ya 40 wameweza kufanyiwa huduma ya upasuaji kupitia kambi hii.
Kwa siku tatu ambazo zimepita tumeona jumla ya wagonjwa 921, ambapo katika hao 921, 409 tuliwaona siku ya kwanza, wagonjwa 236 siku ya pili na 276 tuliwaona siku ya tatu. Sasa katika wagonjwa hao tulianza kufanya upasuaji siku ya pili, ambapo siku ya pili tulifanya upasuaji kwa jumla ya wagonjwa 13, na siku iliyofuata ambayo ni jana tulifanya upasuaji kwa jumla ya wagonjwa 14. Leo tunategemea kufanyia upasuaji wagonjwa 20 kama ratiba yetu itaenda kama tulivyopanga.
Siku ya Jumatatu tulifanikiwa kuscreen wagonjwa kama wagonjwa 30 ambao kati ya hao wagonjwa 13 walikidhi vigezo vya upasuaji, ambapo kwa siku ya jana tulifanya operation kati ya 13 wagonjwa 12. Na kwa upande wa general surgery, operation zilikuwa zimegawanyika katika sehemu tatu. Kulikuwa kuna wagonjwa walikuwa na upasuaji wa mifupa ambao walikuwa ni wagonjwa wawili, alafu kukawa kuna wagonjwa wengine ambao walikuwa wanahitaji huduma za contracture, kwa lugha ya Kiingereza makovu baada ya kuungua, ambao walikuwa ni wagonjwa wawili. Lakini vile vile tulikuwa tuna wagonjwa wengine ambao walikuwa wanahitaji huduma za kutoa uvimbe wa aina mbalimbali. Kulikuwa kuna wagonjwa wawili pia, na wagonjwa wengine waliobaki walikuwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, tunaita examination under anesthesia.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.